Kila ninachokifanya hiki hakiendi, nafanya hivi, lakini nikifanya eti nikipata pesa, na pesa hazikai. Hiyo ndio kazi ya Ibilisi, anaua. Na wengi vitu vyenu vimeuawa, hata ufanyeje, mpaka ujifunze kuachilia roho ya ufufuo. Na naendaga maeneo mengi, sijasikiaga maombi ya ufufuo, kufufua vitu vilivyokufa, vilivyouawa. Roho ya ufufuo iliyotumika kumfufua Yesu, sasa kuna roho nyingi za ufufuo. Sasa sio tu kufufua wafu, hapana, lakini kufufua vilivyouawa. Lazima tujifunze kufufua vilivyokufa. Utajitahidi sana kusoma, lakini kama akili zimekufa, unazo ila unaishi na akili maiti ya akili, mpaka roho ya ufufuo ipite kufufua. Unaweza ukafanya biashara ambayo imekufa, biashara mfu, maiti, biashara huwezi, mpaka ifufuliwe. Yesu asifiwe sana. Sasa kazi nyingine ya tatu ya shetani Yesu akaing'amua ni kuharibu. Kuharibu maana yake ni kufanya kitu kisiwe katika ubora wake, ni kufanya kitu kisiwe katika ubora ule wa mwanzoni uliokuwa nao. Anaharibu, unabaki nacho lakini anaharibu. Unaishi na kitu ambacho kimekwisha haribiwa, hakikutolei faida yoyote. Unafanya biashara iliyoharibiwa, haiwezi kukutolea faida yoyote. Unategemea faida, kumbe unapata hasara, hakuna kinachoendelea. Biashara hii mimi sioni faida yake, afadhali tu sasa niifunge kwa sababu sioni, basi tu acha tu nijisimikize. Unafunga na kuomba Mungu nisaidie, badala ya kuachilia roho ya ufufuo ili kufufua ile biashara na kuharibu roho za uharibifu. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anaiba maisha.